Kupitia tu mtandao wake wa TikTok, msanii Rayvanny ameweza kufunguka tu makubwa kwa kisa ambacho pia kiliweza kufanyika hivi majuzi kuhusiana tu na show ya Furaha Festival na kuweza kujibu tu madai ambayo pia yamekuwa tu yakisambaa pale katika social media kuhusiana tu na yeye kukataa kuweza kumuinvite Willy Paul katika stage ya Furaha Festival, wakati ambao pia alikuwa anaperform nyimbo ambao pia wameweza kufanya pamoja. Mashabiki waliweza kuonekana wakitaja jina la Pozze kwa nguvu zaidi, kitu ambacho pia kiliweza kumlazimisha Rayvanny pia yeye kuweza kutaja Pozze akisema tu ya kwamba that time alikuwa anajaribu tu kuweza kumuita Willy Paul katika stage, lakini tu haikuwezekana kabisa kwa sababu management ambao pia ilikuwa pale Furaha Festival haikuweza kuruhusu Willy Paul that time kuweza kupanda katika stage, na ndio maana tu hakuweza kupata fursa ya yeye kuweza kuperform na msanii Willy Paul, akisema tu ya kwamba yeye hana shida kabisa na msanii Willy Paul, hata kama wakati ambao pia alikuwa tu ana jaribu kuweza kuwekewa ngoma ambao pia wameweza kufanya pamoja, lakini Willy Paul akaweza kusema kwamba waweze kutoa hiyo takataka, statement ambao pia Rayvanny ameweza kusema kwamba haikumuuma kabisa, kwa sababu huenda tu labda Willy Paul aliweza kusema hivyo kwa sababu ya hasira nyingi zaidi. Msanii Rayvanny tu akiclear the air kuhusiana tu na uhusiano wake na Willy Paul hivi tu majuzi kwa show ambao pia ilikuwa tu ya Furaha Festival, show ambao pia imeweza kuzua gumzo sana pale katika mitandao za kijamii, haswa tu baada ya msanii Diamond Platnumz kosa kuperform na kuweza kurudi zake kule Tanzania, na pia tu watu wengi kuweza kusema kwamba Willy Paul aliweza kudharauliwa zaidi katika hiyo show kama msanii ambaye pia anatokea tu hapa nchini Kenya, na wakaweza tu kuweza kupatia wasanii wa nje priority kabisa, kwa sababu msanii Willy Paul aliweza kuonekana akiweza kujaribu kupigana kabisa ili aweze kupanda stage, na akasemekana kwamba huenda tu security mmoja pia wa Diamond aliweza kumzaba Willy Paul kofi, kitu ambacho pia Willy Paul aliweza confirm, na Rayvanny tu akidistance himself kutokana na issue ambayo pia iliweza kufanyika hivi juzi, akisema tu ya kwamba yeye tu aliweza kujaribu kuweza kumuita Willy Paul kwenye stage, lakini Willy Paul hakuweza kufanikiwa kupanda katika stage kwa sababu tu ya management ambao pia ilikuwa tu imeweza kumzuilia asipande stage kabisa, akisema tu ya kwamba yeye na Willy Paul ni ndugu na pia hana shida na Wakenya kabisa. Anashukuru support kubwa ambao pia anatoa hapa nchini Kenya, kwa sababu Wakenya wakiacha kumsupport basi huenda tu akaweza kuacha mziki, akisema tu ya kwamba hana shida na msanii Willy Paul kuhusiana tu na issue nzima ambayo pia iliweza kutokea hivi majuzi. Kumbe katika Udaku 254 tunakupatianga story ambazo zina trend mitandaoni, na make sure umesubscribe kwenye YouTube channel ya kwetu.
Baby wa baby.
Now,
Alafu huyu ni baby.
The what's it called, Blue Band and
Mafi, Mafi, Muskla.
You know what? Yeah, this is it.